Nishakamilisha kafara moja mpaka leo.
Safi sana, ila unabidi uwe makini sana na kafara unazozifanya, na siku zimebaki chache sana, muda unazidi kwenda, alafu bado hujamaliza kafara zako, unalegalega.
Ndani ya siku 3 nitakuwa nimeshamaliza kafara zote 4.
Na unapofanya fanya kwa siri kubwa, asikuone mtu wa aina yoyote,
Haina shaka, nakuhakikishia kila kitu kinaenda vizuri.
na kusisitiza kuwa makini sana.
Ah, mwanangu utakuja kuana, unajua kali afu tunatishana.
Hamna, wewe una kiroho cha kike. Yaani una kiroho fulani hivi cha mubaridi.
Ah,
Kwa kuchitwa gani hapa ukimbie. Sasa mimi nisikilize kwanza na mambo yangu ya kufanya na mimi najua wewe una mambo yako ya kufanya. Ndugu yangu, mimi wewe ni damu yangu. Itakachozungumzika mtaani cha tofauti, mimi lazima nikufikishie maujumbe. Siwezi mimi kuyaacha hivi kuyapinta kona kona. Mwanangu, hivi mtaani mademu wameisha.
sijakuelewa, labda unamaanisha nini?
Unamaanisha nini? Sasa lazima unielewe. Yule Angel yule ni demu wako yule unamuona yule. Sasa hivi mimi mtaani anaanza kuvuma mabaya. Wewe unaitwa kikoti sasa hivi. Yule demu sasa hivi kila kona anajisifu. Hivi kwa uzuri gani aliyokuwa nayo yule demu?
Hebu subiri mwanangu. Mimi nikajua umenisimamisha hapa, labda una mambo ya msingi unataka kuongea. Kumbe ni upuuzi mwanangu.
Kwa hiyo hili nalizungumza sio la msingi, au sio?
Sasa sikia, unajua kwa nini Angel kakuletea taarifa uniletee? Kwa sababu anajua kabisa wazi wewe ni chura mwenzie, yaani wewe demu manaye.
Hii
Kwa sababu mtoto wa kiume hawezi kufanya mambo ya kijinga ya kiwaki haya.
nisikilize, mimi uwaga kwenye maisha ni mwangu sipandu kichwani. Kwa hiyo mimi kukuletea hizi taarifa na mimi ni chura eti.
Eh, wewe chura.
Leo mimi wa kianzi. Alafu nisikilize, mimi ninavyokuambia kitu cha zamani, alafu unaniletea zao. Tena mimi usiniletee vitu vyangu kama za Angel. Angel kakuzana na kuchokonoa mpaka vidole. Mimi nakutia mulanga.
Oya tulia mwanangu, usinizingua mwenyewe muuni hivyo hivyo.
Sitembea. Wewe chura. Chura na nataka mimi sitaki ujinga wewe. Pumbavu nini wewe? Nakushauri vitu vya maana alafu unaniambia nikuletea ujinga kama mke wako anakutana wewe.
Umefanya makosa makubwa sana, umefanya makosa ya hali ya juu na uzembe mkubwa sana.
Ah, mganga, mimi nakuomba nipo chini ya miguu yako. Kama dawa ulitengeneza wewe, mimi sidhani kama unashindwa kuitegua. Yule ni chizi, mimi siwezi nikawa na chizi. Yaani naomba tu nisaidie kwa sababu yule ananipenda tayari pale, alafu mimi siwezi nikawa naye kwa sababu ni chizi, watu watanifikiriaje mimi mtaani? Kwa hiyo mganga, naomba unisaidie kwa sababu yaani siwezi nikawa naye, naomba unisaidie mganga, kwa sababu najua wewe ndo mtu pekee wa kunisaidia.
Sina cha kukusaidia. Nilikwambia uwe makini wakati unaifanya kazi yako, umeshindwa kuwa makini.
Nipo chini ya miguu yako, fanya njia nyingine yoyote ile nitoke kwenye hiki kifungo. Safari na kuahidi siwezi nikakosea masharti kabisa, nitakuwa makini.
Nitakusaidia.
Ila kwa sharti moja, ukikosea sharti hilo sitokuwa na msaada na wewe tena, na kilingeni kwangu usije ukakanyaga.
Sawa mganga, mimi nitafanya kama unavyoniambia. Safari hii nakuahidi siwezi nikakosea masharti kabisa. Nitakuwa makini.
Tishike hii dawa kwa mikono miwili. Hii dawa hakikisha na kupasua njia panda mchana kweupe. Ukishindwa utakuwa sina msaada na wewe kwenye jambo lolote lile, na usije tena kwangu. Wewe kuwa makini, huu ndio msaada wangu wa mwisho. Nakupatia na hichi, nimekuambia hahitaji kuona mtu yoyote hiyo dawa mpaka unafika eneo la tukio, na yasipite masaa 3 kutoka sasa.
Sawa mganga, wacha niharakishe ili mambo yaende sawa. Mimi siwezi nikamuoa chizi.
Mke wangu, naomba unisamehe sana. Sina sababu ya kumlaumu Mwenyezi Mungu. Haya yote nimeyafanya mimi mwenyewe kwa mikono yangu. Ningalijua tangu awali, wala nisingekuvalisha hicho kidani unachokivaa. Ugumu wa maisha ndio umenifanya mimi nikufanye uwe hivyo leo hii.
Mganga, nimekuja hapa mtaani kugumu, nimekuja hapa unipatie dawa, nahitaji utajiri. Maisha magumu mtaani,
Unayaweza kijana?
mpaka nimekuja hapa ujasiri huu ninao kwa sababu nimechoshwa, kila njia ninayotumia nashindwa.
Haina shida. Kama umesema we ni shababi na unaweza na unayaweza, nitakupatia utajiri, ila sio kirahisi kama unavyofikiria. Unatakiwa utoe kafara ya wanawake 4 kwa siku 20.
Sawa, hilo naliweza.
Ndani ya wanawake 4 siku 20, mke wako naye akiwemo. Ila kwa mke wako hutomuua, yeye atakuwa wa mwisho, ila nitakupa dawa utaenda kumvalisha. Hakikisha kutoka hapa unakwenda kumvalisha hiyo dawa. Tutampa uchizi kwa muda mfupi mpaka utakapotoa kafara. Ikifika kafara ya 3, ya 4 ambayo ni mkeo, unabidi uje naye hapa, tutamuua hapa. Na kafara zote Utabidi uzike sehemu moja, uzike kwenye eneo moja.
Sawa, haina shida hii, nimekuelewa.
Kijana, zingatia masharti. Hii dawa hakikisha unamvisha mkeo,
Sawa, ni lazima nimvishe mwenyewe au nimpe yeye mwenyewe avae?
wewe ndio unatakiwa umvishe, na hakikisha humvui, usije ukafanya kosa hilo.
Naomba unisamehe sana mke wangu. Kuna wakati nakuwa nakumisi sana, lakini hali ya kiuchumi ndiyo iliyosababisha mimi niwe na roho ya kikatili zaidi. Leo hii najutia. Kuna muda naumia ninapokutizama, kwa sababu moyo wangu bado una hisia na wewe. Nakupenda mke wangu Sabrina, ila kikubwa Sabrina, naomba unisamehe. Ipo siku tafanya jambo hapo mbeleni, nisamehe sana.